Ziara nyingine ikiwa ni kituo chake cha tatu. Naam, anatoka huyo Kamala Harris akizungumza vizuri kabisa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Bila shaka atakuwa anamwambia bwana. Naam, Douglas Emhoff mume wa makamu wa rais naye akisalimiana na makamu wa rais, lakini pia ameambatana na mkewe makamu wa rais Mama Mpango, naye akisalimiana na viongozi hawa wa taifa hili la Marekani. Ukumbuke tu pia mtazamaji wa TBC ni kwamba Kamala Harris ama makamu wa rais huyu wa Marekani ndiye mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa juu kabisa namba 2 katika historia ya taifa hilo tajiri kabisa duniani la Marekani, kushika wadhifa huo wa umakamu wa rais. Makamu wa rais huyo akiwa pamoja, makamu wa rais wa Tanzania na makamu wa rais wa Marekani wakiwa pamoja na wenza wao wakiwa wanawasindikiza kuondoka sasa katika uwanja huu wa ndege ya ardhi ya Tanzania kuelekea kule Zambia. Burudani ya ngoma nayo haiko nyuma, inatumbuiza kwelikweli. Kanga anadondoka, lakini anasema achana nayo hiyo, nitaishika, nitakuja kuichukua baadaye. Lakini sasa mimi ngoja tu ninengue kidogo hapa niwaonyeshe namna ambavyo burudani ya kitamaduni inavyochezwa. Naam, akiwa anasalimiana na balozi huyo wa Marekani hapa nchini Tanzania Donald Wright, lakini pia akisalimiana na akiwapa mkono wa kwaheri viongozi mbalimbali basi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamekuja hapa kuweza sasa kumpa mkono wa kwaheri, kumwambia sasa bwana, karibu tena Tanzania. Jisikie huko nyumbani utakapokuja tena, usisite basi, ama utakapokuwa unapanga safari za kuja Afrika usisite kuja tena nchini Tanzania. Naam, waziri huyo wa mambo ya nje Bi Dr. Stergomena Tax, lakini vile vile pia naye akiwa anazungumza naye mawili matatu Kamala Harris wakiwa wanaagana hapa, lakini pia akipeana mkono pia na Douglas Emhoff, huyo mume wa makamu huyo wa rais wa Marekani, naye akiwa anaondoka akiambatana wa mkewe. Makamu wa rais pia wa Tanzania ameambatana na mkewe, mtazamaji wa TBC, Mama Mpango, naye anampa maneno matamu makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ama hakika ni historia nyingine hiyo ambayo Tanzania imeandika, na hili basi linadhihirisha zaidi. Na makamu wa rais anakwenda sasa kwa pamoja na mumewe, wanakwenda kwa ule ujumbe ambao wamekuja nao. Bila shaka watakuwa ni katika kupiga picha sasa ile ya kumbukumbu, kuonyesha kwamba bwana, hapa tulikuwepo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni Machi 31 mwaka 2023, siku ambayo tulikuwa tukiondoka. Bila shaka tulikuwa nasema hivyo, mtu akiangalia picha ile anasema siku ilikuwa ni siku nzuri ambayo kwa kweli tulifurahia mambo mengi zaidi. Naam, wanapeana mikono wakikumbatiana kuonyesha ishara kwamba sasa jamani, tuondoke sasa, tuweze kuelekea sasa kule nchini Zambia. Baadhi nao wakiwa wanapanda ndege sasa, amekwisha agana nao, wanaingia kwenye ndege yao na wao watakuwa wanaingia kwenye kupitia mlango huu. Naam, makamu wa rais huyo Kamala Harris na mumewe wanapanda ngazi sasa kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya ndege hiyo ya Marekani na kuweza kuondoka hapa nchini kuelekea kule Zambia. Naam, karibu tena makamu wa rais Kamala Harris hapa nchini Tanzania pamoja na mumeo Douglas Emhoff. Bila shaka kwa siku hizi tatu basi mtakuwa mmekuwa na wakati mzuri kuwepo hapa nchini Tanzania kwa sababu ya ule ukarimu ambao Watanzania wamewaonyesha, si tu nyie bali na ujumbe wote ambao umekuja nao hapa nchini Tanzania na Wamarekani wote kwa ujumla ambao wako hapa nchini Tanzania. Makamu wa rais huyo wa Tanzania pamoja na mkewe Mama Mpango nao wakiwa wanawapungia Watanzania ambao wako hapa, lakini si tu Watanzania na raia basi wa Marekani ambao wako hapa pia, Wamekuja kumwaga makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, makamu wa rais akipita katika wale ambao kikundi kile cha burudani cha tarumbeta, akiwa ameongozana basi na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasimama hapo wakisubiri mpaka ile ndege iliyombeba makamu wa rais wa Marekani na ujumbe wake wote ikiweza kuondoka katika ardhi hii ya Tanzania kuelekea kule Zambia. Ujumbe huu wa makamu wa rais wa Marekani umekuja na ndege tatu. Ndege ya kwanza imembeba yeye ambayo ndio hiyo unayoiona hapo, lakini ziko ndege mbili kubwa za kijeshi zimekuja zimebeba vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na magari hayo ambayo yalitumika kumbeba makamu wa rais Kamala Harris pamoja na mumewe pamoja na ujumbe wake wote ambao umekuja nao, yakatembea yakazunguka huku na kule hapa jijini Dar es Salaam. Na sasa basi yanaondoka na vifaa vingine vilikuwa vimekusha ingizwa tayari kwenye ndege moja hapa ambayo ipo tu nyuma yangu. Hapa ni ndege kubwa kwelikweli ya kijeshi ya Marekani ikiwa imebeba vifaa mbalimbali tu. Nao sasa wanasema kama rais huyu anakaribia kuondoka kuelekea Zambia, tayari kuanza ziara nyingine kule nchini Zambia, ambacho kitakuwa ni kituo cha mwisho kabisa cha ziara yake ya siku 9 barani Afrika. Ukumbuke tu kwamba ziara hii ya siku 9 ya makamu wa rais Kamala Harris katika mataifa matatu ya Ghana, Tanzania pamoja na Zambia ambayo anakwenda hivi sasa ndiyo ziara ya kiongozi wa juu zaidi katika utawala wa Rais Joe Biden kuzuru katika bara la Afrika. Kabla ya hapo wako viongozi mbalimbali ambao wamekuja katika utawala huo. Yuko waziri wa mambo ya nje, pia alitembelea mataifa ya Niger, Ethiopia, lakini pia yuko mke wa Rais Joe Biden ambaye pia alitembelea mataifa kadhaa. Alikwenda nchi jirani hapo ya Kenya, akaahidi pia kusaidia katika kukabiliana na janga la ukame ambalo limekabili nchi hiyo kwa hivi sasa ni kwa kiasi kikubwa zaidi, na watu wengi hasa wakikabiliwa na baa hilo la njaa kutokana na ukame ambao umeikumba nchi hiyo kwa miaka karibu 4 sasa, kukiwa hakuna ama misimu 4 kukiwa hakuna mvua zile za kutosha za kuweza kusaidia basi kuzalisha chakula. Makamu wa rais pia Kamala Harris amemsifia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia kukuza na kuimarisha demokrasia hapa nchini, lakini pia msisitizo wake mkubwa ni katika kuonyesha kwamba kuwapa fursa wanawake katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii pamoja na kiutamaduni, kwamba wapewe nafasi, wanaweza, kwa sababu hilo linajidhihirisha dhahiri kabisa kutokana na nafasi ambazo viongozi hawa wawili wanazishikilia, nafasi kubwa zaidi ama nyadhifa kubwa zaidi katika mataifa yao. Marekani kule nyadhifa ya makamu wa rais ni wadhifa mkubwa. Pia hapa nchini Tanzania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika historia ni mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mlango huo unafungwa ikiwa ni ishara sasa jamani kwamba wakati wowote ule ndege hiyo iliyombeba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pamoja na mumewe itaondoka katika ardhi ya Tanzania na hivyo kuhitimisha rasmi ziara ya siku 3 ya makamu huyu wa rais hapa nchini Tanzania, ambayo imekuja na neema nyingi tu, ahadi ya dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1.17 za Kitanzania ambazo zitasaidia katika masuala mengi tu ya kiuchumi, kiteknolojia. Lakini pia amesema kwamba watashirikiana na Tanzania katika kukabiliana na uhalifu mtandaoni, lakini pia tu si tu hayo, pia katika kusaidia kueneza teknolojia ya internet ya 5G.
5G wanasema watoto wa mjini ndio mpango mzima wa dunia hivi sasa, mtazamaji wa TBC. Ukiwa na internet ya 5G pia kasi ni kubwa zaidi ya ile ambayo tunatumia hivi sasa ya 4G ama kizazi cha 4. Kwa hiyo itaweza kurahisisha mambo mengi zaidi na yatafanyika mambo mengi zaidi tofauti inavyofanyika hivi sasa. Viongozi mbalimbali ambao wamejipanga hapo kwa ajili ya kumuaga sasa makamu wa rais wa Marekani wakiongozwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiwa pamoja na mkewe Mama Mpango wako hapo. Yuko pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Ulinzi hapo umeimarishwa kwelikweli, mtazamaji wa TBC. Wamarekani hawana dogo, wakiwa wanapokuja sehemu ulinzi ndio kipaumbele cha kwanza wao hicho. Kwa hiyo walipita mbwa hapa wakakagua, si tu mabegi yetu kukagua, lakini wakakagua pia mpaka mabegi yao wao wenyewe, wakakagua, walikaguana wenyewe kwa wenyewe pia kuhakikisha kwamba bwana kila kitu kiko sawa sawa. Wakati wowote ule makamu wa rais Kamala Harris wa Marekani huyo ataondoka na ujumbe wake kupitia ndege hiyo unayoiona hapo. Atakuwa akielekea kule Zambia katika kituo chake cha mwisho cha ziara ya siku 9 barani Afrika. Ndege hiyo yenye namba 9004 ndiyo ambayo imembeba basi makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pamoja na mumewe Douglas Emhoff, lakini pia maafisa mbalimbali wa serikali ya Marekani na wale wa ulinzi wa utawala huo wa hiyo hiyo nchi ya Marekani wakiwa tayari kwenye ndege kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea kule Zambia kuhitimisha ziara yao ya siku 9. Magari hayo nayo yaliyokuwa imembeba Kamala Harris na mumewe nayo yanaondoka hapa kuingia kwenye ndege ya kijeshi kuweza kwenda kule Zambia kufanya majukumu mengine. Naam, ndege hiyo ikiwa inaanza kuondoka taratibu, inajongea taratibu, makamu wa rais Dr. Mpango pamoja na mkewe na viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakipungia mkono wa kwaheri kwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Bila shaka naye akiwa kwenye ndege mule mule ndani, japokuwa hatumuoni, atakuwa naye akipunga akisema kwaherini, labda nitarejea tena Tanzania katika siku zijazo. Sisi TBC tuko hapa mpaka tuhakikishe kwamba ndege hii ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pamoja na mumewe na ujumbe mzima inaondoka katika ardhi ya Tanzania salama salimini kuelekea kule Zambia. Ndege hiyo kinaondoka taratibu kabisa katika ardhi ya Tanzania. Ulinzi huo na usalama, mtazamaji, nilikwambia umeimarishwa zaidi hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1 hapa jijini Dar es Salaam. Burudani ya ngoma bado inapigwa, watu wakiwa na furaha kwelikweli katika kuwepo katika tukio hili la kihistoria hapa nchini Tanzania. Ni tukio la kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa utawala wa Rais Joe Biden, kiongozi mkubwa kabisa katika utawala huo, anatembelea Tanzania, na hii yote basi ni kuonyesha ushirikiano uliopo karibu kati ya mataifa haya mawili ya Marekani na Tanzania.
Naam, bado makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango yupo na viongozi alioambatana nao kwa ajili ya kumwaga makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Wako hapa nao wanasubiri mpaka wahakikishe kwamba ndege ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris inapaa ama inaiacha ardhi ya Tanzania salama salimin. Baada ya hapo nao wataingia kwenye magari yao kuweza kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa hapa nchini. Tunasubiri ndege iliyombeba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris iweze kupaa, imekwenda kwenye ile njia ya kurukia ndege ama kuruka na kutua ndege, yani runway, ikiweza kukusanya kasi huko ili iweze kupaa na kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea Zambia, ambacho kitakuwa ni kituo chake cha mwisho kabisa barani Afrika. Akianza kule Ghana alipokaa siku tatu, akaja hapa nchini siku tatu, Zambia napo atakaa siku tatu, kisha baada ya hapo atarejea zake kule nchini Marekani. Hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba basi Marekani inakuwa karibu zaidi na bara la Afrika. Marekani ni mshirika mkubwa wa bara la Afrika kama unavyofahamu mtazamaji wa TBC. Hapa nchini wao makampuni mbalimbali ya Kimarekani yameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia wako raia wengi tu wa Marekani hapa nchini Tanzania, na Watanzania pia wako wengi tu kule nchini Marekani, nao pia wameweza kupeleka bidhaa zao mbalimbali kule nchini Marekani kuweza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wananchi wa mataifa haya yote mawili wananufaika kwa namna moja ama nyingine kutokana na ushirikiano ambao uliopo baina ya mataifa haya mawili ambao ulianza mwaka 1961 pale Tanzania, wakati huo Tanganyika ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza. Ndege hiyo ya kijeshi ya Marekani US Air Force ambayo imebeba mizigo mbalimbali tu ya ujumbe huu ambao umeongozana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Iko nyingine pia, zilikuja mbili za namna hiyo, ziliingia majira saa 12 hivi siku ya Jumatano. Baada ya kuingia hizi tukasema haya, mgeni wetu naye atakuwa yuko njiani anakaribia kuweza kufika kwa ajili ya kuanza majukumu yake ya kitaifa ambayo ameitikia wito ama mwaliko alikuwa ameupata kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokwenda kuzindua filamu ile ya The Royal Tour kule nchini Marekani. Na maafisa nao wa ulinzi na usalama wa naam, ndege hiyo bila shaka ndio inapaa, makamu wa rais akipungia pamoja na mkewe. Ndege hiyo imepaa vizuri kabisa tayari. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na mumewe na ujumbe mzima umekwisha iacha ardhi ya Tanzania na unaelekea basi kule Zambia kwa ajili ya kuanza ziara nyingine ya siku tatu, kikiwa ni kituo chake cha mwisho cha tatu hicho barani Afrika. Makamu wa rais naye akiwapa mkono, akiwashukuru viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa, akizungumza na balozi huyo wa Tanzania kule nchini Marekani, huku ndege ile iliyombeba Kamala Harris ikiwa inakata mawingu ya kwenye anga la Tanzania ikipepea kuelekea kule Zambia, ikiwa inatoweka kabisa taratibu, inaacha ardhi ama anga ya Tanzania. Makamu wa rais naye sasa anasema kibarua changu hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kimemalizika. Nami sasa narudi zangu kwenye msafara wangu kwa ajili ya kuweza kuendelea na majukumu ya kitaifa ambayo amekuwa akiyafanya. Sisi TBC bado tupo, mtazamaji wa TBC, mpaka tuhakikishe kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Makamu wa rais naye ameondoka hapa katika uwanja huu wa ndege Terminal 1 kimataifa Julius Nyerere. Ndege hiyo nyingine na ndege hiyo sasa ya kijeshi ya Marekani nayo pia inaondoka. Hawa bila shaka wanaondoka hivi sasa, wanaondoka pamoja, lakini watawahi kufika kabla ya ule ujumbe wa makamu wa rais Kamala Harris kuweza kufika. Nikitumia uzoefu ambao walikuja hapa nchini siku ya Jumatano. Ziliingia hizi ndege mbili saa 12 jioni, 12 jioni majira hayo. Makamu wa rais akafika saa 5 usiku. Kwa hiyo ndege hiyo nayo inaondoka ya kijeshi ile ambayo imebeba vifaa mbalimbali vya ujumbe huo mzito kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, nayo ikiondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, kuashiria sasa jamani, ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Kamala Harris sasa itakuwa imehitimishwa rasmi katika ardhi ya Tanzania, na anayepokea kijiti hicho basi ni Zambia huko, ambao nao wataukaribisha ujumbe huu kwa siku 3. Bado tupo kukuonyesha kila kitu kinachojiri mpaka ujumbe wote ama ziara yote, ujumbe wote wa makamu wa rais Kamala Harris uweze kuondoka hapa nchini na kuweza kurejea kuelekea kule Zambia. Na ujumbe wa hapa pia wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango kuondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1. Ukishaondoka nao, nasi tutakuwa tunafungasha virago vyetu ama mizigo yetu na kuweza kurejea katika majukumu yetu ya kila siku ya kukuhabarisha na kukufahamisha mambo mbalimbali, lakini si tu hayo bali pia kukupa burudani mbalimbali. Kama unavyofahamu basi kituo chako cha taifa cha runinga cha TBC1. Ndege hiyo ya kijeshi ya jeshi la Marekani nayo ikiwa inaondoka taratibu ikielekea kwenye barabara ile ama njia ya kurukia na kutua ndege, yani runway, tayari kabisa kuondoka hapa nchini kuelekea kule Zambia katika kituo chao cha mwisho cha ziara ya siku 9 ya makamu wa rais Kamala Harris barani Afrika. Makamu wa rais bado hajaondoka, Dr. Philip Mpango pamoja na mkewe Mama Mpango, lakini pia na viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao pia hawajaondoka bado, wakisubiri pia ujumbe wote umalizike, uondoke. Bila shaka huyo ni balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania Douglas David Wright akiwa naye anajiandaa kuondoka, na bado burudani ya ngoma inatumbuiza hapa, wakiwa bado wanatumbuiza tumbuiza. Naona nao sasa wamemaliza burudani hiyo ya ngoma, nao wamemaliza. Na muda wowote ule kutoka hivi sasa ndege ile pia ya kijeshi itakuwa ikiondoka katika ardhi hii ya Tanzania kuelekea kule Zambia kwa ajili ya majukumu mengine ya kumalizia huko.